Naam, karibu tuungane hapa kwenye kipengele hiki pendwa cha udondozi na uchambuzi wa magazeti ambao unakujia kila siku kutokea hapa hapa ya Jamvi Online TV, ikiwa hii ni Morning Crew, ukiwa nami Katoto Zuu ama Zuleha Isa. Ukiniita hivyo pia itakuwa imekaa vizuri kabisa. Karibu ambapo leo hii na magazeti kadhaa hapa, nikianza na Jamvi la Habari gazeti, lakini Mtanzania itafuatia pamoja na magazeti mengine ambayo utasikia kutokea hapa hapa ndani ya Morning Crew. Kwa kuanza na Jamvi la Habari gazeti, ukurasa wake wa mbele hapa. Taarifa ambayo imepamba gazeti hili nasema Magufuli baba lao, wakati CCM ni chama lao. Hatimaye Makamba Kinana wafika kuhojiwa na kamati ndogo ya usalama na maadili ya CCM. Taarifa hii iko vyema hapa ndani ya gazeti hili ukurasa wa 4. Utaipata kwa uzuri tu. Wakati ukurasa wa 4 tena ni kwamba Sumaye kuwa anasema kuwa upinzani ni kubeba maji kwa gunia. Lakini asema upinzani hawafanyi siasa, wao ni kugombana na polisi na usalama wa taifa. Lakini wakati huo huo aamua kurudi CCM kutokana na kuona hakuna vyama bora vyenye uwezo wa kuitoa CCM madarakani. Hatimaye karudi CCM, anasema kwamba vyama upinzani wao ni kugombana tu na polisi sambamba na usalama wa taifa. Taarifa hii iko vyema hapa ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Wakati nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ukurasa wake wa mbele hapa imeandika DPP ataifisha mali za mabilioni, yapo madini, magari, nyumba pamoja na viwanja. Taarifa hii iko vyema hapa ukurasa wa 4. Wakati ukurasa wa 5 inasema Jaji Warioba azungumzia mchakato wa katiba. Ni kivipi? Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba amesema yanayotokea ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM kwa sasa ni kitu kipya na kwamba hakuna chama ambacho hakina vuguvugu. Taarifa hii mtazamaji utaipata vyema kama tu ukifanya kununua nakala yako. Gazeti hili la Mtanzania itakujuza kwa uzuri tu. Ukurasa wa 4 inasema Makamba pamoja na Kinana waitikia wito. Mbivu na mbichi tayari zimeshajulikana kwa sababu tayari wameshaitikia wito hapo. Taarifa hii iko vyema hapo. Wakati ukurasa wa 19 inasema Wakenya kunywa maziwa, soda na vitafunio mazishi ya Arap Moi. Imekuwaje hapo? Ukurasa wa 19 itakujuza kiuzuri tu. Wakati ukurasa wa 3 inasema nyama ya nguruwe yachangia ugonjwa wa kifafa. Hayo ni maneno ya daktari. Kivipi mlaji wa nguruwe? Taarifa ikufikie kwa uzuri tu. Ukurasa wa 3 itakujuza uone kama unatakiwa kupunguza, kuacha ama kufanyaje. Haya, wakati muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa mbele ikiwa na muonekano huo hapo kama inavyoonekana kwa uzuri tu. Na wakati huo sasa nalipindukia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe likiandika Warioba aibua tena katiba mpya. Ukurasa wa 2 itakujuza kiundani. Wakati ukurasa wa 8 inasema hatimaye Makamba na Kinana wahojiwa CCM. Pia iko vyema hapo. Na ukurasa wa 2 inasema DPP akabidhi hazina mali za shilingi bilioni 71 zilizotaifishwa jana. Taarifa hii ilikuwa vyema tu kwa wale ambao wamefuatilia, lakini tukiwa kama Jamvi Online TV tunakuletea tena taarifa hii kupitia udondozi wa magazeti. Iko vyema hapa ndani ya gazeti hili la Nipashe ukurasa wa 2 itakujuza kiundani tu. Wakati ukurasa wa 3, shahidi adai mahakamani kwamba Zitto Kabwe amelazwa huko Marekani. Anaumwa nini? Ukurasa wa 3 itakujuza hapo kiuzuri tu. Wakati ukurasa wa 7 hapa inasema NACTE, ukurasa wa 4 kumradhi, inasema NACTE yafungia vyuo 10, ambapo kwa ufupi tunakupa hapa ni kwamba Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi yani NACTE limevifutia usajili vyuo 10 nchini, ikiwamo 7 vilivyobainika kuwa na dosari mbalimbali kama vile uhaba wa walimu. Wale ambao wanataka kwenda vyuo vikuu sijui nini, taarifa hii pia ni muhimu kuweza kufuatilia kujua chuo gani ambacho unataka kwenda, alafu bahati mbaya bahati nzuri kimekuwa ni kimoja wapo ambacho kimefungiwa au kufutiwa usajili. Taarifa hii kufikie vyema hapo mdau wewe ambaye unatamani kwenda chuo. Haya, muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa mbele pia inaonekana hivyo mtazamaji, kama unavyoliona. Kunaonekana vizuri tu.
Wakati nikilielekea sasa gazeti la Habari Leo, ukurasa wake wa mbele hapa inaandika Kinana na Makamba watinga Lumumba. Taarifa hii iko vyema hapo ukurasa wa pili. Wakati habari picha hapa ikiwaonyesha vyema tu hapa Kinana yupo ndani ya gari. Baada sasa ya kutoka huko Lumumba. Lakini taarifa nyingine hapa ukurasa wa tatu inasema watu binafsi kuuza gesi vituoni mahakamani. Wale ambao wanauza gesi binafsi. Watu binafsi kuuza gesi vituoni mwakani. Haya, kumradhi, taarifa hiyo nilikupa kwa utofauti, lakini tayari nimeshairekebisha, iko vyema hapo ukurasa wa tatu. Na ukurasa wa pili inasema mali za uhujumu zilizotaifishwa zaingiza shilingi bilioni 58.6. Haya, wakati Mkapa na JK kushiriki mazishi ya Moi, ni kwamba marais wastaafu wa Tanzania yani Benjamin Mkapa na Jakaya Mrisho Kikwete ni miongoni mwa wageni mashuhuri watakaoshiriki mazishi ya kitaifa ya rais wa zamani wa Kenya Daniel Arap Moi atakayofanyika nchini humo hii leo. Haya, taarifa hii iko vyema hapo ukurasa wa tatu. Wakati niki muonekano gazeti hili ukurasa wake wa mbele ikiwa inaonekana hivyo, mtazamaji, kama unavyoona. Aha, na moja kwa moja sasa nikilielekea gazeti la Mwananchi hapa, yenyewe imepambwa na taarifa hii hapa, inasema kitendawili CCM ni baada ya Sumaye kurejea CCM, Makamba na Kinana waibuka. Imekuwaje tena? Taarifa hii kwa ukurasa wa 4 inaendelea vyema ukurasa wa 5. Wakati Jaji Warioba anasema matamanio ya katiba mpya bado yapo nchini. Ni kwamba joto la katiba mpya lililokuwa limetulia linaendelea kufukuta, na mara hii Jaji Joseph Warioba ameibua mada hiyo kwa kuelezea kuwa anaamini bado kuna matamanio ya wananchi ya jambo hilo kutimizwa. Taarifa hii mtazamaji iko vyema ndani ya gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa 3, utaipata kwa uzuri tu. Fanya kununua nakala yako. Wakati ukurasa wa 5 inasema serikali yaokoa mabilioni ya fedha, upande wa uchumi hiyo, lakini mwakilishi kuwasilisha hoja iliyoshtukiwa na Maalim Seif. Imekuwaje tena? Taarifa hii iko vyema hapo ukurasa wa 6. Wakati upande wa ukurasa wa pili ni kwamba NBS yafafanua kupanda kwa bei ya nyanya na vitunguu. Wapishi wenzangu hapo, taarifa hii tunaijua kwa uzuri tu kwamba sasa hivi nyanya ukienda kununua nyanya moja 300 mpaka 200. Katika upande wa mchuzi inakuwa ni shughuli. Moja kwa moja sasa mtazamaji, ni wasaa wa habari za kimichezo ndani ya magazeti haya ambayo tayari nimeshakupa upande wa kurasa zake za mbele, na nikianza hapa na gazeti la Habari Leo upande wa kimichezo lenyewe linasema Simba majeruhi ya ivaa Mtibwa. Haya, taarifa hiyo iko vyema hapo. Wakati BMT yaitaka TFF kuwalipa waamuzi na Yanga ni mwendo mdundo. Taarifa hizi zote zipo ndani ya ukurasa huu wa 22, ndani ya gazeti hili la Nipashe, ambapo muonekano wake ukurasa wa nyuma ikiwa na muonekano huo hapo. Na nikikamata gazeti la Nipashe upande wa kimichezo kama kawaida yenyewe inasema Simba na Mtibwa vita vya kujeruhiwa leo hii. Msimbazi waahidi furaha kwa mashabiki, wakati Katwila aweka kando ushindi Mapinduzi Cup. Taarifa hiyo pia iko vyema hapo. Wakati Yanga waitwa kula birthday uwanja wa Taifa. Kama wewe pia ni mwana Yanga, fanya kuchanganya miguu yako kushoto kulia kuelekea hapo uwanja wa Taifa. Keki hii nadhani itakuwa pia inakuhusu. Aha, wakati muonekano huu ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe likiwa na muonekano huo hapo kama unavyouona. Na nikikamata sasa gazeti la Mtanzania upande wa kimichezo lenyewe linasema serikali yaitaka TFF kuwalipa waamuzi, yaagiza watakaoboronga wapewe adhabu kali. Taarifa hii iko vyema hapa upande wa kimichezo. Wakati hawa awakumbusha vijana dawa za kulevya. Kumbuka huyu aishaikuwa ni mhanga wa madawa ya kulevya na akapata kutibiwa, sasa hivi yuko vizuri tu. Wakati taarifa nyingine hapa inasema Simba Yanga mawindoni VPL. Taarifa hii pia iko vyema hapa ndani ya ukurasa wa 21 upande wa kimichezo gazeti hili la Mtanzania. Wakati muonekano wake ikiwa inaonekana hivyo kama unavyoiona linasomeka kwa uzuri tu.
Na sasa nakamata gazeti la Jamvi la Habari upande wa kimichezo, lenyewe likisema Yanga yamtaka mtendaji mkuu TPLB akasimamie haki. Wakati Mtibwa na Simba kuzisaka pointi 3 leo hii. Taarifa hii iko vyema hapo ukurasa wa 20. Wakati nikisalia hapo ukurasa wa 20, Matola anasema sasa kutimkia. Matola sasa kutimka ndani ya Simba. Imekuwaje tena mpaka anataka kutimka jamani? Wana Simba, taarifa hii iko vyema hapo ukurasa wa 20. Wakati Inter Milan yapindua meza kibabe upande wa michezo kimataifa huko, taarifa hii utaipata vyema ndani ya ukurasa wa 22. Wakati muonekano wake ukurasa wa mbele, kwanza Jamvi la Habari likionekana hivyo kama unavyoona, imepambwa na rangi ya kijani nyeusi kwa uzuri tu hapo. Na upande wa kimichezo pia inasomeka hivyo kama unavyoona. Sasa nikitamatisha na gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa mbele hapa limeandika upande wa kimichezo ni kwamba ligi kuu machozi, jasho na damu. Taarifa hii iko vyema hapo ukurasa wa 22. Wakati upande wa michezo kimataifa ni kwamba Manchester United ya muibua Cantona. Taarifa hii iko vyema hapo pia ndani ya ukurasa wa 32. Wakati muonekano wake ukurasa wa kimichezo ikiwa na muonekano huu hapo. Na mtazamaji wa Jamvi Online TV kupitia Morning Crew, mimi ndo nahitimisha hivyo udondozi wa magazeti. Ulikuwa nami Zuleha Isa ama Katoto Zuku, nita hivyo itakuwa imekaa vizuri tu. Nikukumbushe kwamba jioni pia tutakuwepo hapa kwa ajili ya Evening Crew, tutakuwepo hapa watu wote watatu, ni kwa maana ya mimi Zuleha Isa, lakini Kivumbi mtu mmoja maarufu sana, sambamba na Lulu Lingo ama Sports Lady. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.